Kama wewe ni shabiki wa soka la Afrika, basi jina la Peter Shalulile sio geni masikioni mwako. Huyu ni mshambuliaji ambaye kwa miaka kadhaa amewatesa mabeki wengi, amefunga mabao muhimu na ameandika historia akiwa na Mamelodi Sundowns. Sasa safari mpya imeanza na safari hiyo ni ndani ya Dar es Salaam Young Africans. Lakini swali kubwa ambalo kila mwananchi na kila mpinzani anauliza ni nini hii? Je, Peter Shalulile ataongeza nini ndani ya Dar es Salaam Young Africans? Jibu la kwanza ni mabao. Yanga imepata mshambuliaji anayejua kazi yake. Shalulile si mchezaji anayesubiri bahati, anajua kutafuta nafasi, kujinasua kwa mabeki na kutumia nafasi chache kuzalisha mabao. Hiyo ndiyo silaha ambayo timu nyingine huikosa kwenye mechi kubwa. Lakini kuna jambo moja ambalo wengi hawalizungumzi. Shalulile si mfungaji tu, ni mshambuliaji anayewafanya mabeki washindwe kutulia kila wakati na kuwalazimisha wapinzani kufanya makosa. Hilo linafungua nafasi kwa viungo na washambuliaji wengine kucheza kwa uhuru zaidi, na hapo ndipo Dar es Salaam Young Africans inaweza kuwa hatari zaidi kuliko ilivyokuwa msimu uliopita. Fikiria hali ambayo wapinzani wanalazimika kumfuata Shalulile muda wote. Hiyo inamaanisha wachezaji wengine wa Yanga watapata nafasi kubwa zaidi ya kuwashambulia. Hii inaweza kuifanya safu nzima ya ushambuliaji kuwa na makali zaidi. Lakini si hilo pekee. Shalulile analeta uzoefu mkubwa wa mashindano ya kiwango cha juu. Amecheza mechi nyingi zenye presha kubwa na amesaidia klabu yake ya zamani kutoa mataji mengi, huku akifunga mabao 136 katika mashindano yote akiwa ndani ya Mamelodi Sundowns. Uzoefu huu unaweza kuwa muhimu sana kwa Yanga, hasa katika mechi za ligi ya mabingwa Afrika ambako kila nafasi inaweza kuamua matokeo. Na kuna ujumbe mwingine mkubwa ambao usajili huu umetuma. Yanga haijasajili jina kubwa kwa ajili ya headline pekee. Inaonyesha wazi kwamba malengo yake ni kutetea ubingwa wa ndani na kwenda mbali zaidi kwenye mashindano ya CAF. Hata hivyo, bado kuna kazi kubwa mbele ya Shalulile. Mashabiki watataka kuona kama ataendana haraka na mfumo wa kocha, atajenga maelewano na wachezaji wenzake, na muhimu zaidi ni kama ataanza kufanya kile anachojulikana nacho, yaani kufunga mabao. Kama ataendelea na kiwango kile kile alichokionyesha kwenye miaka iliyopita, basi hii ni wazi Dar es Salaam Young Africans inaweza kuwa imepata mmoja wa washambuliaji hatari zaidi kuwahi kucheza kwenye ligi kuu Tanzania bara. Sasa ni zamu yako. Je, naamini Peter Shalulile atafunga mabao mangapi katika msimu wake wa kwanza akiwa na jezi ya kijano na njano? Andika maoni yako hapo chini. Usisahau kulike video hii, kushare kwa wapenzi wote wa soka na kubonyeza alama ya kengele, kwa sababu hapa ndipo utapata habari zote za moto, uchambuzi wa kina na taarifa za sajili kabla hazijafika mahali pengine. Hii ni LK Plus. Mpaka wakati mwingine, asante.